E bwana, kataa ukubali, game ya Bongo Flava inahitaji vibe, au sio? Ni value fulani ambayo inahitaji vibe ili game ya Bongo Flava izidi kuchangamka. Tanzania we call Bongo ina swags, right? Sawa, Misso Misondo atinga BASATA hivi leo. Kubwa zaidi ni kwamba msanii na DJ maarufu sana Tanzania right now bwana, anayefahamika kwa jina la Misso Misondo mapema leo amefika katika ofisi za BASATA na kukutana na katibu mtendaji. Umeona bana, wamefanya mazungumzo yanayolenga kabisa katika kumpitisha katika kuzingatia mwongozo wa maadili ya kazi za sanaa. Aidha, katika hatua nyingine, msanii huyo alikabidhiwa cheti baada ya kukamilisha usajili, lakini pia amekabidhiwa kitabu cha mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa. Msanii huyo ambaye aliongozana na meneja wake, wote pamoja wameahidi kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia misingi ya maadili nchini kwa lengo la kukuza na kuinua sanaa nchini Tanzania. Tunamfahamu Misso Misondo vizuri kabisa bana, ni mshikaji mdogo kabisa ambaye ameibuka na watu, ameibuka na kijiji, au sio bana? Kwa hiyo hizo ni jitihada za mtu mmoja mmoja, create kitu ambacho unadhani kitakuwa special kabisa kwa mtu yoyote, anaweza kikapata mapokezi makubwa, right? Ina make happy sana ukiwa una create vitu alafu unakuwa unaibuka kama vile Misso Misondo. Right now tuna speak of Misso Misondo, hakuna ambaye amfahamu, lakini ni muda mchache sana ambao mshikaji ameingia kwenye game. Right now anaitwa Wizo wa Watu, this is my name. Bwana, usahau kubonyeza alama ya subscribe pia kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV.